Kitabu cha Obadia. Obadia sura ya kwanza. Maono ya Obadia. Bwana Mungu anasema hivi juu ya Edomu: Tumesikia habari toka Bwana na mjumbe ametumwa katikati ya mataifa akisema, simameni tusimame juu yake kwa vita. Tazama, nimekuweka mdogo katika mataifa, umezarauliwa sana. Majivuno ya moyo wako yamekudanganya, ee wewe unayekaa mapangoni mwa mwamba, mwenye makao ya juu, anayesema moyoni mwake, nani atakayenishusha chini? Hata ukipanda juu kama tai, na hata tundu lako liliwekwa katika nyota, nitakushusha toka kule, Bwana anasema. Kama wizi wangekuja kwako, kama wanyang'anyi katika usiku, umekatiliwa mbali kabisa, kama wasingeiba mpaka kupata ya kufaa. Kama wenye kuokota zabibu wangefika kwako, kama wasingeacha zabibu nyingine za kuokotwa. Maneno ya Esau yanatafutwa kabisa. Hazina zake zilizofichwa zinaulizwa sana. Watu wote wa patano lako wamesindikiza njiani, hata kwa mpaka. Watu wa salama pamoja nawe wamekudanganya na wamekushinda. Wenye kula mkate wako wanaweka mtego chini yako. Hapana ufahamu ndani yake. Bwana anasema, siku ile sitaharibu wenye akili toka Edomu na ufahamu toka mlima wa Esau. Na watu wako wahodari, e Temani, watafadhaika hata kila mmoja akatiliwe mbali na mlima wa Esau kwa kuuawa. Kwa sababu ya ukali aliyofanyiwa ndugu yako Yakobo, haya itakufunika na utakatiliwa mbali milele. Katika siku uliposimama upande mwingine, katika siku wageni walipochukulia mali zake, na wageni waliingia milangoni mwake na kupiga kura juu ya Yerusalema, hata wewe ulikuwa kama mmoja wao. Lakini wewe usitazame siku ya ndugu yako katika siku ya taabu yake, wala usifurahi juu ya wana wa Yuda katika siku ya kuharibu kwao, wala usiseme kwa majivuno katika siku ya taabu. Usiingie langoni mwa watu wangu katika siku ya hasara yao. Ndiyo, usitazame mateso yao katika siku ya hasara yao, wala usikamate mali zao katika siku ya hasara yao. Wala usisimame kwa njia panda kwa kukatilia mbali wenye kukimbia katikati yake, wala usiponyeshe wenye kubaki katikati yake katika siku ya taabu. Kwa maana siku ya Bwana ni karibu juu ya mataifa yote. Sawasawa ulivyofanya itakufanyiwa. Tendo lako litarudi juu ya kichwa chako mwenyewe. Kwa maana sawasawa mulivyokunywa juu ya mlima mtakatifu wangu, ndivyo mataifa yote watakavyokunywa daima. Ndiyo watakunywa na watameza na watakuwa kama hawakuwa mbele. Na katika mlima Sayuni watakuwa wenye kukimbia, na utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo itariti urithi wao. Na nyumba ya Yakobo itakuwa moto, na nyumba ya Yosefu ulimi wa moto, na nyumba ya Esau itakuwa makapi, na watawaka katikati yao na kuwateketeza, Wala hawatabaki wa nyumba ya Esau, kwani Bwana ameyasema. Nao wa kusini watariti mlima wa Esau, na watu wa nchi ya chini ya Wafilistini, nao watariti shamba la Efraimu na shamba la Samaria, na Benyamina atariti Gileadi. Na wafungwa waliohamishwa wa jeshi hili la wana wa Israeli walio katika Wakanana watariti hata Zarepata, na wafungwa waliohamishwa wa Yerusalema walio katika Sefaradi watariti miji ya kusini. Na waokozi watapanda mlima Sayuni kuhukumu mlima wa Esau, na ufalme utakuwa wake Bwana. Amina.